Yes, ripoti za Asam Online TV leo hii zipo katika eneo la Tumbatu na hapa tupo tunajionea mandhari nzuri kabisa. Ni kisiwa ambacho kimebarikiwa haiba, lakini ukarimu na vile vile ukija hapo utajionea mambo mengi sana ya utofauti. Kwanza tamaduni zao ziko za kipekee kabisa katika eneo ambalo linaenziwa tamaduni, ni eneo la Tumbatu. Wengi walisema kwa maajabu, lakini wengi wakasema kwamba ni kisiwa fulani hivi ukija lazima uwe na taratibu zake, lakini wenyeji wananiambia kwamba yale yalikuwa ya zamani, ila kufuata mila na tamaduni ni sehemu ya msingi. Sasa kitu kikubwa zaidi ambacho ukija hapo utakutana nacho ambacho kitakuvutia ni lahaja zao, zina utofauti kidogo na eneo la mjini. Ninaye mwenyeji wangu hapa leo hii kwenye ripoti za Asam Online TV. Mimi nitamtajia baadhi ya maneno ili mtazamaji naye ujionee maneno haya wao wanatamkaje. Karibu sana mwenyeji wangu.
Asante sana.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bwana, nimejionea ukarimu wa hali ya juu katika kisiwa cha Tumbatu.
Mm.
Lakini katika huo ukarimu ambao nimejionea, nimevutiwa na lahaja zenu, kwa maana kuna maneno yenu yako tofauti hivi na sisi kule mjini tunavyotamka.
Yes. Sawa sawa.
Kwa mfano neno kula, mimi natamka kula, nyinyi mnatamkaje?
Sisi tunatamka kuja. Kuja, kuja.
Kwa mfano nikisema neno kwenda, mimi nasema kwenda, nyinyi mnatamkaje?
Kwenda inakuwa kwenda, lakini kuna kwenda na kwenenda.
Kwenenda.
Kwenenda ni kile kitendo ambacho kinaendelea, lakini kwenda maanake alikwenda kama kawaida.
Kwa mfano mimi nazungumza kuvaa, nyinyi mnatamkaje kuvaa?
Kuvaa tunatamka kuvaya.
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 Kuvala.
Kuvaya.
Hapo limenishika ulimi kidogo, lazima uwe gangari.
Yeah, kabisa kabisa.
Kwa mfano kupeleka, nyinyi mnazungumzaje?
Kuendesa.
Kuendesa. Kwa mfano nataka kusema napeleka chapati, ndesa chapati.
Ndesa chapati. Ndesa chapati.
Mtazamaji, ni mambo mazuri kabisa ambayo yanapatikana hapa Tumbatu. Neno gani ambalo jengine lina utofauti?
Ni maneno mengi sana, ni maneno mengi sana. Mfano kama kuharakisha, kusongoloka, yeah.
Kusongoroka tena.
Kusongoloka, au tunaweza kusema kuchanganyika na watu, kukolomanyika. Hebu litamke hilo,
Ndio. Kukolomanyika.
Ni maneno mengi ambapo hata tukiyazungumza leo hatuwezi kuyamaliza.
Ndio.
Lakini maneno mengi sana.
Ila mmebarikiwa na ukarimu.
Anashukuru sana, ukarimu.
Hongereni sana.
Asante sana kwako pia.
Mimi nashukuru sana mwenyeji wangu.
Asante pia, asante.
Yes, hizi ni ripoti za Asam Online TV. Nimekupa kidogo dondoo baadhi ya maneno ambayo sisi kule mjini tunatamka kwa namna yake, lakini wao wanatamka kwa utofauti. Mimi ni Musa Rashid, nyuma ya kamera ni Hawa Jafar Hamis.